Jina langu naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Frank Mwakijungu, mkuu wa Gereza Kuu Karanga, ambao ndo wamiliki wa huu uwanja. Kiujumla tu nipongeze timu zote mbili kwa mchezo wa leo, wamecheza vizuri, lakini hongera kwa walioshinda Uhuru Veterans, lakini wote wamecheza vizuri. Azam Veterans wamecheza vizuri na Uhuru Veterans wamecheza vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini niendelee tu kusema tunawapongeza waliobuni mashindano haya. Kwa kweli mashindano haya yanaenda kuweka mwendelezo wa wachezaji wanaostaafu kwenye ligi kuu, lakini wanahamia huku kwenye Veterans. Kwa hiyo tutaendelea, tunawamisi baadhi ya wachezaji, lakini kwa mashindano haya tutaendelea kuwasikia na kuwaona.
Leonard Merikeli Burushi, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza na ndio mkuu wa magereza Kilimanjaro hapa. Kwa hiyo tunashukuru mechi imeisha. Mechi kati ya Azam Veterans na Uhuru Veterans. Tunashukuru kwamba mechi imeisha salama na tunashukuru kwamba uwanja wetu umekuwa ni mzuri sana, miongoni mwa viwanja vizuri ambavyo viko hapa Moshi hapa. Wadau wengi wanausifia kwamba ni uwanja mzuri. Kwa hiyo natoa rai kwa timu nyingine tena ambazo zitahitaji kutumia uwanja huu basi wafike kutumia uwanja huu. Mazoezi haya ni kwa ajili ya kuimarisha afya za wachezaji. Kwa hiyo tunatoa rai kwa kila anayehitaji kufanya mazoezi, kila timu inahitaji kufanya mazoezi uwanja huu wafike.
Inawezekana mkawa na timu ya veteran msimu unaofuata nao.
Ya, tuna timu yetu ya Veterans, Karanga Veterans. Kwa hiyo nadhani tukifanya mazoezi vizuri na tukiwa na maandalizi mazuri, huenda mwakani sisi tukawa miongoni mwa timu ambayo itashiriki ligi kuu ya Veterans.
Huenda Simba ikaja hapa kucheza na Uhuru wiki chache zijazo. Kuna maboresho yote mnatarajia tena kuyafanya, kwa sababu inaonekana itabeba mashabiki wengi zaidi?
Ya, maboresho tunategemea kuyafanya. Tumeshapata ushauri kutoka wataalamu mbalimbali. Tumeongea na huyu mtaalamu wa viwanja vya Azam ambaye ametushauri baadhi ya maboresho kufanya hapa. Nadhani tukifanya kazi mechi ya Simba na Uhuru Veterans itakuwa na maboresho makubwa zaidi. Asante.
Asante.